Shalom, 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 shalom. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo, basi nakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni mtumishi Pastor KEN Junior Wesonga, nikiwa hapa maeneo ya Mombasa, Kenya, Mikindani Darajani, ukienda Aldina. Niko hapo kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuwaombea wanadamu wenzangu na kuwafundisha na kuwafanyia healing and deliverance. Basi nakukaribisha ukongamane pamoja na sisi, na Mungu naye atakubariki, because Biblia inasema kwamba Mungu ni wa neema na amejaa neema kubwa. Hiyo neema kubwa basi inaweza ikaachiliwa kupitia kwangu mimi mtumishi wa Bwana, nikaachilia hiyo neema kubwa kwa anga yako, na ukaweza kufunguka na ukaweza kufunguliwa katika maisha yako. Kumbuka, watu hutembea wakiwa wamefungwa, watu hutembea wakiwa kwa hali ambayo si nzuri zaidi, na huenda unanipata hapo pia na wewe hali yako si nzuri, unatembea kana kwamba uko sawa, yani kwa mtazamo wa kawaida uko sawa, lakini ndani ya ulimwengu wa kiroho nikikuangalia, kuna mambo ambayo yako ndani yako na yanakutatiza, yanakusumbua, yanakuvamia katika maisha yako, yanakuvamia katika nyumba yako. Basi niko hapa kwa ajili ya hiyo kukuambia kwamba Bwana Yesu anaweza, anaweza akakufungua, anaweza akakutetea, anaweza akakuokoa. Mama yangu, acha nikwambie, my brother, my sister, mzee wangu ambaye unanipata, ya kwamba Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anatosha, anaweza akakuokoa, anaweza akakulinda, anaweza akakufungua macho, ndio ukakaa ukijua kwamba kumbe natafutwa na fulani kunimaliza. Anaweza akakufungua macho, ndio ukajua kwamba kumbe haya magonjwa ambayo niko nayo kumbe yanaua watu. Wacha nikimbilie madhabahuni, niambie Mungu aniponye. Kuna macho inaweza ikafunguka sasa, macho yako inaweza ikafunguka, ndio ukajua kwamba tatizo lako ni gani. Maandiko ni maandiko ya Injili ama ya kibiblia, mimi nayapenda because yananitia moyo, yananitia moyo na ujasiri wa kutosha kujua kwamba Bwana wa majeshi anaweza. Maandiko inasema kwamba mimi ndimi njia, yaani yeye ndiye njia ya uzima wa milele. Kuna watu wako na magonjwa, uko na kansa, uko na pressure, uko na diabetes, uko na sukari, uko na ukoma, uko na uvimbe fulani, uko na usumbufu fulani katika mwili wako, lakini unaona kana kwamba sasa maisha yako ni kana kwamba inaenda kufika mwisho, ni kama uko nusu ya kufa wewe. Yaani wewe mwanadamu uko nusu ya kufa kwa sababu uko na hiyo magonjwa uko nayo. Niko hapa kukuambia kwamba hauko nusu ya kufa. Wakati utampenda Bwana Yesu, wakati utampenda huyu Mungu wa Junior, Mungu ambaye Junior anamhubiri hapa Mombasa, Kenya, huyu Mungu ambaye ninamtangaza katika maeneo ya taifa langu la Kenya, huyo Mungu amesema kwamba yeye ndiyo njia na uzima, atakupa uzima, atakupa uhai, atakupa amani, ataregesha vyako vilivyokufa, because amesema mwenyewe ni uzima. Na kuombea uzima kwa jina la Yesu Kristo, my sister. Na kuombea uzima kwa jina la Yesu, my brother. Na kuombea uzima mama yangu ambaye unanipata. Sijui unanitazama ukiwa hapa Mombasa, sijui unanitazama ukiwa hapa Nairobi, hata kama uko Nakuru, Eldoret, Kisumu. Naongea na mtu akiwa Mumias, naongea na mtu akiwa Kakamega, naongea na mtu kutoka hapa Chonyi, naongea na mtu kutoka hapa Mazera, wewe unatoka Kilifi, Malindi, naongea na wewe hata kama uko Kwale, hata kama uko mataifa ya nje. Mungu ananiambia kitu ya kwamba yeye ndiye njia na uzima wa milele. Uzima huu ndio watu wanaotafuta. Unapoenda Makadara watu wamejaa hivi, unapoenda Port Reitz watu wamejaa hivi, unapoenda Kenyatta Hospital Referral watu wamejaa hivi, wako na shida mbalimbali, wako na matatizo mbalimbali. Ina maana kwamba wamelemewa, wamelemewa, wamefikishwa mwisho.
Kuna mtu anaweza akakufikisha mwisho, anaweza akakusukuma mpaka akakuweka kwa ukuta, nia yake ikiwa kwamba ufe na uangamizwe na umwagiliwe mchanga. Yani atakusukuma kwa kukuroga, atakusukuma kwa kiuchawi, hata kukusukuma wewe kwa kukunena mambo ambayo hayafai. Yani hata kama ni laana atakulaani. Lakini Bwana wa majeshi amesema yeye ndiye njia na yeye ndiye kimbilio na yeye ndiye anaweza. Naomba Mungu akushike mkono my sister, my brother. Naomba Mungu akushike mkono mama yangu. Naomba Mungu akushike mkono we mgeni ambaye unanitazama, we mwenyeji ambao ni wa hapa. Wachana na uwenyeji mwingi, wachana na ugeni mwingi. Masaa na majira yamefika, sekunde imefika ya kumwambia Bwana Yesu, niokoe kwa hili jangwa ambalo niko nalo, niokoe kwa haya magonjwa niko nayo, niokoe kwa hili tatizo niko nalo. Kuna matatizo kwa maisha yako, kuna matatizo kwa nyumba yenu, kuna matatizo kwa ndoa yako. Yesu ndiye njia, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye mwokozi, yeye ndiye mtetezi. Niko hapa kukuambia habari hii ya kwamba Yesu ndiyo njia. Wachana na njia za kiuganga, wachana na njia za kiushirikina, wachana na njia ambazo nyanya yako alikwambia, wachana na njia ambazo mjomba wako alikwambia. Oh, zitakuua bure. Njia za madawa zitakuua, njia za mizimu zitakuua, njia za kimapepo zitakuua. Naongea na we my sister, naongea na we my brother, wachana na misukosuko mingi, wachana na vimbwanga vingi. Yuko Mungu mbinguni anasema niite nami nitaitikia. Katikati ya maadui, katikati ya uganga, katikati ya ushirikina, Yesu atakuitikia. Niko hapa katika hii media, niko hapa kwa kipindi hiki kukutia moyo tu ya kwamba Yesu ndiyo njia. Ulikuwa unaona njia zako zimefunga, sasa tumia njia ya Yesu. Wewe tumia njia ya Yesu uende uoleke, tumia njia ya Yesu uende uajiriwe kazi, tumia njia ya Yesu uende uoe, tumia njia ya Yesu uende ulee mtoto. Naongea na tasa ambayo umetukanwa, naongea na tasa ambayo umepandikwa majina, naongea na tasa ambayo umekosa kuheshimika mitaani. Wakati unatembea unaonyesha vidole, wanakuambia yule, wanaanza kusemezana, yule hajawahi zaa hata mtoto wa kijana, au yule ajue hata au anasukumwa namna gani, hata mtoto msichana ajue kwamba anasukumwa namna gani. Niko hapa kukwambia my sister, my brother, ya kwamba Yesu ndiyo njia. Atakushika mikono yake, atakushika na mikono, mkono wa ushujaa, mkono wenye nguvu, mkono wa amani, mkono wa uponyaji. Yesu ndiyo njia. Utatetewa na Bwana, utasaidiwa na Bwana, utatetewa na Bwana. Bwana Yesu akutetee hata kama uko Nairobi. Bwana Yesu akutetee hata kama unaishi Mikindani, hata kama unaishi Alidina, hata kama ni Miritini, hata kama ni Jomvu Changamwe. Mimi niko hapa kusema Bwana akutetee Mumias, Bwana akutetee Kakamega, Bwana akutetee Kwale, Bwana akutetee Taita. Naongea na mkazi wa Taita, hata kama uko Makueni County. Oh my father, my father, ananiambia Yesu ndiyo njia. Bwana mabwana ni njia hata kuokoa. Ninajua ya kwamba Roho wa Bwana ananifunulia, oh, kuna magonjwa kwa tumbo lako. Roho wa Bwana ananifunulia kuna mateso kwa tumbo lako. Tumbo lako linajaa gesi, tumbo lako linakusumbua kila wakati, ni kuharisha kila wakati, ni chooni. Niko hapa kukwambia wacha kuchukulia mambo kawaida. Yuko Mungu ananiambia wacha kuchukulia mambo ya kawaida. Bado kuna waganga, bado kuna wachawi, bado kuna mizimu. Ukicheza utazikwa, ukicheza utaisha. Lakini Yesu ananiambia Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia. Mizimu itashindwa, uganga utashindwa, laana zitashindwa, madhabahu itaondoka. Amini neno hili hapa kwa TV, niko hapa na kunenea kwa jina la Yesu. Pona hapo ulipo, tumbo lako lipone. Unasumbuliwa na kifua sister, unasumbuliwa na tatizo fulani, hali yako si nzuri, matatizo yamekukumba, shida mbalimbali zimekukumba. Yesu Kristo mwana wa Adamu aliye hai amesema niite nami nitaitikia. Sijaona Biblia ikiniambia ita mjomba wako, sijaona Biblia ikiniambia ita nyanya yako, sijaona Biblia ikiniambia ita mama yako. Hapana, Biblia imesema tuite Bwana Yesu aliye juu mbinguni, hata kutetea hata kama ni kwa giza, hata kutetea hata kama ni kwa mwangaza, hata kuwa pamoja nawe, hata kushika mkono, hata kuambia twende, hata kama kuna matope hapo mbele, hata Kwambia tuvuke, hata kama kuna mawimbi na dhoruba, Yesu atakuokoa, Yesu atakutetea. Kumbuka neno hili my sister, hata ukitoka hapa leo, hata ukienda mbali, kumbuka neno hili ya kwamba Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia. Irisi siyo njia, uchawi siyo njia, laana za midomo siyo njia, oh, kutemewa mate siyo njia, kukatwa na hizo wembe ulikatwa nazo siyo njia, hizo vitu walikulisha siyo njia. Njia ni Bwana Yesu, njia ni Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, Jehova Rafa, Jehova Adonai, Jehova Nisi, aliyenipeleka Uganda akaniregesha Kenya, aliyenipeleka Tanzania akaniregesha Kenya, anayenipeleka viwango na viwango, hata kushika mkono, hata kutetea, hata kama biashara yako ilikuwa inakuhangaisha, hata kama ndoa yako ilikuwa inakuhangaisha, hata kama watoto umetembea nao hospitalini, school fees imeshindikana, Yesu ndiyo njia my sister, Yesu ndiyo njia my brother. Kumbuka hili neno, nimekuletea neno la Injili, neno la upako, neno la himizo ya kwamba Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia, Jehova ndiyo njia, Baba wa mbinguni yeye ndiyo njia. Wacha kulia, umelia ukiwa Mombasa, umelia ukiwa Tanzania, umelia ukiwa Uganda, umelia ukiwa Lebanon, umelia ukiwa South Africa. Oh, na kuona unalia hata kama uko Katari, wacha kulia, wacha kulia. Saudi Arabia, wacha kulia. Yuko Mungu, maandiko inasema yeye ndiye njia. Wachana na huzuni, wachana na kilio, hata kama unakaa Nairobi. Oh, ninakuombea Mungu ashike mkono mama yako ambaye anatatizika na kansa, ambaye anatatizika na magonjwa ya miguu, ambaye anatatizika na magonjwa ya kifua. Mama yako apone my sister, mama yako apone my brother. Oh, baba yako apone. Huyu ambaye ako hospitalini, unanipata uko hospitalini, hata sijui ni hospitali gani, lakini nasikia Roho Bwana akiniambia uko hapa hospitalini, pona tu kwa jina la Yesu, funguliwa tu kwa jina la Yesu, takasika tu kwa jina la Yesu. So padabayanda rekeshekeyanda raboska, ninakuombea hapo hospitalini. Hicho kitanda si chako, kuna kitanda chako kule kwenu, kuna kitanda chako kule kwako. Toka kwa hicho kitanda cha magonjwa, toka kwa hicho kitanda cha masindani, kitanda cha ambacho wengine walikufia hapo. Wacha nikunenee kiunabii, wewe hautakufa, wewe hautalemewa, wewe hautashindwa. My brother, my sister, yuko Mungu mbinguni anasema niite nami nitaitikia. Oh my brother, my sister, yani nikiwa hivi nakwambia Yesu ndiyo njia, lakini kuna watu wanafunga njia zako, kuna watu wanafunga milango yako, mipaka yako zimewekewa roadblock, mipaka ambayo ungeenda ukapata kazi, mipaka ambayo ungeenda ukapata mshahara, ungeingilia hapa umuhumu ukapata basari ulipie mtoto school fees, lakini njia zimefungana. Unatamani kujenga nyumba, lakini njia zimefungana. Unatamani kwenda viwango vya hali ya juu katika kimaisha. Unajua nowadays lazima uwe na nyumba, lazima uwe na choo, lazima uwe na mke na lazima uwe na bwana. Kuna vitu ambavyo ukiwa navyo vinakupa heshima. Kuna vitu ambavyo vikiingia kwa anga yako, heshima yako itakuwa imeingia. Kukaa bila bwana, yes, all right, sikupenda kwako, acha nikwambie. Kukaa bila bwana basi si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Kukaa bila mtoto ni mapenzi ya shetani. Kukaa bila ndoa ni mapenzi ya shetani. Sitakuficha my sister, my brother. Yafaa ukae ukiwa na kazi, ili hiyo kazi ikusaidie ujijenge na usomeshe watoto na ulishe mume wako ama mke wako. Kuna mambo ambayo wanadamu hufunga, wanadamu wanakuroga, wanakuokota, wanakupeleka kwa mizimu yao. Si huyu Mungu ambaye nahubiri akuokoe tu, akutetee tu. Ulijaribu biashara, inainuka inaenda, inainuka inaenda, inainuka. Sasa ndio hiyo inaenda cha kabisa kuanguka chini. Wacha kucheka na wachawi my sister, wacha kucheka na wachawi my brother. Niko hapa tu kwa TV hii nikwambie kwamba Bwana Yesu anakupenda na Yesu ndiyo njia tu, hakuna njia ingine. Ili upenye, ili ufanikiwe, ili usucceed, Yesu ndiyo njia. Lazima uguze vazi lake, pindo lake, ndio upone. Lazima umwamini, ndio utaenda hiyo level ya kupanda ndege uende Qatar, uende Saudi Arabia, uende Lebanon, uende Egypt, Asia, Congo, South Africa. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Sijui kama unanipata na sijui kama unanielewa. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 29 kwamba yeye ni moto ulao. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Waibrania. Mimi nikiwa hapa Mombasa ninayo neema na kibali kuachilia moto kwa biashara zako, kuachilia moto kwa ndoa yako, kuachilia moto kwa familia yenu, ili chochote kilichopandwa na kikawekwa pale kurotete kwa familia yenu na boma lenu, kuua watu na kufanya watu kumwaga damu na kufanya watu kutokushika ujauzito, yani mimba, na kufanya watu kukua chizi, na kufanya mume kukua simba, yani mume ni wako lakini anakuwa simba. Ukimuona anakaa kama simba na mwanzo alikuwa sawa. Kinachofanya ukahaba uingie kwa ndoa yako, kati yako wewe na mume wako, hicho kitu mimi nakuja hapo na moto na kuwekelea mikono yangu. Mikono hii usione hii ya kawaida, iko na moto wa Mungu. Nikikuwekelea mapepo inalipuka, majini inalipuka, uchawi, urogi, uganga inalipuka, inaenda kabisa, na unabaki uwe umefunguliwa, uwe umetakasika, uwe umepona. Because Bible inasema kwamba nitawaponya. Aliwaguza wengi. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa kipofu, alipoguzwa tu kwa mikono yake upofu ukaondoka. Niruhusu nikuwekelee mikono leo, niruhusu nikuwekelee mikono hii wiki, niruhusu nikuwekelee mikono huu mwezi, niruhusu nikuwekelee mikono huu mwaka na hata mwaka kesho, upofu uondoke kwa anga yako, uchawi na laana na mizimu ziondoke kwa anga yako. Mungu ni moto ulao, ni moto ulao. Utachoma uchawi, utachoma laana, utachoma mizimu, utachoma takataka zote waliokuroga na kukufunga. Mungu ni moto ulao, atachoma zote. Nani aliyekuroga mpaka inafika mahali injili hauipendi? Kwenda kanisani Jumapili ikifika, wewe ndio wa kwanza kufua na unarogwa, unafua na unarogwa. Kanisani watu huenda, wanaenda wanamwabudu Bwana, wanamwinulia Bwana mikono, wanaabudu Bwana, wanasarenda, wanamtolea sadaka, fungu la kumi, maisha yao inaendelea kuwa sawa. Nani alikuroga wewe? Naomba akili yako irudi kwa Mungu. Naomba fahamu zako zirudi kwa Mungu. Naomba hekima yako ikawe hekima ya kiungu. Utakasike na ubarikiwe na uinuliwe. Bwana akupe tu neema. Bwana akupe tu kibali. Bwana akuonekanie kwa biashara na kibanda chako, duka lako, ofisi yako, kampuni unayofanya ndani, hicho unachozungusha mtaani. Mungu akupe tu favor na neema, angalau usaidike, my sister, my brother. Mimi niko hapa tu kukuombea milango yako ifunguke, milango yako ya biashara ifunguke, milango yako ya ndoa ifunguke, milango yako ya kuzaa ifunguke. Aliyekufunga ni nani? Aliyekuroga ni nani? Sometime unaweza tembea unajiuliza maswali mpaka akili inaweza lipuka.
Usilipuke akili bure, usichanganyikiwe bure. Njoo hapa madhabahuni, kanisa la EIS. Niko hapo mimi KEN JUNIOR. Nitakuombea, nitakunenea unabii, nitakwambia naye kuroga ni nani, anayefunga maisha yako ni nani. Yuko Mungu mbinguni ambaye Biblia imesema kwamba yeye ni moto ulao, moto uchoma takataka zote. Nitachoma uchawi na urogi na takataka zote katika maisha yako. Utalea mtoto, magonjwa itaisha kwa mwili wako, upofu na uwete utaisha kwa mwili wako. Yuko Mungu mbinguni, anakupenda. Mungu wangu anakupenda. Mungu wangu anakupenda. Kwa nyumba yako, kwa maisha yako, nakwambia Mungu wangu anakupenda. Kwa unyenyekevu sana. Wanatoa ng'ombe, wanauza, wanakuendea kwa uganga. Wanauza vyote, wanakuendea kukuroga na kukufunga na kukuhijack. Naomba leo hiyo sadaka ambayo uko nayo kwa mfuko, kibeti chako, uko na shilingi 200, 500, 1000, uko na 100. Naomba ujiconnect na injili hii na neema hii na mafundisho haya. Na kusomea namba yangu iko hapo. Till namba yangu iko hapo. Kama unaamini kweli kuna Mungu mbinguni na yeye ni moto ulao na yeye ndiyo njia na uzima, jiunganishe na mambo haya, uende usaidike, uende upone. Jiunganishe na mambo haya, angalau huyu Mungu akutetee. Bwana akuonekanie, Bwana akufungue. Tuma sadaka yako kwa hiyo namba. Nikienda madhabahuni, kuna jambo nitatamka kwa hilo jina ambalo limetuma hiyo sadaka. Umetuma 500, umetuma 1000, ama hata ni 3000, 2000, tuma. Tuma. Naomba utume sadaka yako kwa hiyo till namba ambayo unaiona hapo. Kuna till namba unaiona mahali hapo, na namba ya simu yangu ya WhatsApp ndio hiyo. Usikose kuniandikia simu na kunitext, kuniambia kwamba unanipata ukiwa Kenya mahali fulani. Tumia hiyo till namba na hiyo namba. Tuma sadaka yako, matoleo yako. Weka tu matoleo yako. Nataka kuomba na wewe. Weka matoleo yako niombe na wewe. Weka matoleo yako niombe na wewe. Yaani kwa unyenyekevu na kwa upole sana. Kama kweli unaamini yuko Mungu mbinguni na anaweza akafungua milango ukapata kazi, anaweza akafungua milango akakubariki, na hata hivyo alikubariki hata na wewe ambao unaniangalia saidi hii. Mungu alikubariki, kuna vitu alikubariki vingi sana. Huwezi kosa kumtolea Bwana sadaka. Fungu la 10 mtolee. Yaani Bible inasema kwamba na msiache nyumba ya Bwana ikae bure bila chakula. Tuma sadaka zako, matoleo yako kwa hiyo till number ambayo iko hapo 82 95 82 95 940. Narudia tena 82 95 940. Namba yangu ya simu 0743 70 47 52. 0743 70 47 52. 0743 70 47 52. Nipigie simu, unitext kwa WhatsApp yangu, tutashare na wewe mazungumzo ya kibibilia ya kiinjili na utabarikiwa na utafunguliwa. Usikose kutuma matoleo yako usiku na mchana kwa kuboresha media hii ili niweze kufika hapa ulipo. Bwana Yesu anakupenda na anakujali. Basi Mungu akubariki sana. Niandikie tatizo na mahitaji yako hapo. Wakati nitaingia madhabahuni, kuna jambo nitafanya, kuna jambo nitatamka kwa Mungu na atakuonekania. Kumbuka majina yangu ni Mtumishi wa Bwana Junior. Ubarikiwe sana popote ulipo. Shalom, shalom, shalom. Asante. Amen. Bye bye.